La kwanza, si kitu naweza kusema najiandaa, kwa sababu wala kusema umeandaliwa na watu wa pembeni, ninavyojua hapana.
Ndio.
Ukardinali ni tuseme ni prerogative ya Baba Mtakatifu, anachagua watu ambao anasema wanaweza kuwa washauri wangu katika sehemu kwa kadri ya maoni yake na kwa kadri ya sijui mimi ni wazi siwezi sijawahi kuingia kuona wanateuliwaje, lakini ninalojua ni hili, inamtegemea Baba Mtakatifu. Na Baba Mtakatifu alipotangaza kwamba askofu mkuu wa Dar es Salaam atakuwa ni kardinali. Nakumbuka wakati ule Kardinali Rugambwa alikuwa just amefariki. Alifariki tarehe 8 mwezi Desemba mwaka wa 97, na tangazo la ukardinali wangu limekuja mwezi Januari mwaka wa 98.
Ndio. 98. Ndio.
Jinsi nikaenda kwa shughuli ya ukardinali mwezi Februari mwaka wa 98. Kwa hiyo ilikuwa Tanzania haiku experience muda mrefu wa kutokuwa na kardinali
Oh, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Ndio.
Ilikuwa ni baada ya Rugambwa, ni kama nakumbuka ilikuwa ni kama siku 40 tangu
Yeah, sio muda mrefu sana.
kifo cha Rugambwa mpaka kutangaza kwamba kuna kardinali.
Utakuwa na.